Na mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, mbele yenu ni Melda Mtema, nipo na Mama Mitindo. Siku hizi karibu tunambadilisha jina, anaitwa Mama Mitindo aka Jacqueline Wolper. Niko naye hapa, tutaweza kuzungumza mambo mawili matatu, na naomba tu nikwambie kwamba tupo visiwani Zanzibar. Tumekuja kuona mandhari, tumekuja kuona mall mpya imefunguliwa, kwa hiyo vitu vingi. Niko naye hapa, nisikupotezee muda. Habari Wolper?
Safi, mambo
Safi za kwako, za kupendeza.
poa. Pendeza, nimetoka kuamka.
Ndio hivyo sasa, unaona wanasemaga siku zote mwanamke mzuri bwana umwangalie akiwa ametoka kuamka. Kwa hiyo kama umetoka kuamka hivyo basi watambue.
Sawa, poa.
Vipi hali yako lakini?
Niko poa, namshukuru Mungu sana sana sana. Yeah.
Mimi nakujua unapenda vitu vizuri, unapenda kupendeza, unapenda kununua vitu vizuri. Na je, unaweza pia ukatoka bara ukaja huku kwa ajili ya kujumuika na watu ambao pia wananunua vitu kwenye ile mall ya Michenzani?
Of course, najua mimi ni mtu ambaye napenda vitu vizuri. Yaani mimi hata bafuni napenda kuoga na vitu vizuri. Umenielewa? Napenda nikiamka niamke vizuri, nikilala nilale vizuri. Kwa kweli, sijui ndo maana natafuta pesa, I don't know, lakini mimi napenda vitu vizuri. So kama naweza kutoka Dar es Salaam kwenda Dubai, kwenda South Africa kwa ajili ya kushop tu, why not Zanzibar? Lakini pia mbali na hapo ni tunatakiwa tujue kwamba tuna save money. Una save zile cost ambazo unatakiwa kwenda mbali. Hapo Michenzani kuna kila aina ya vitu, kuna vitu vingi vingi vingi. Kwa hiyo ni rahisi mimi kutoka Dar es Salaam na kuja Michenzani kuja kushop, umenielewa? Lakini pia nitaweza nikawa pia ambassador umenielewa? Kwa sababu ni mtu ambaye napenda, najipenda, napenda kuvaa, napenda kuwa na test ya vitu vizuri. So it's easy mimi kutoka Dar es Salaam na kuja Michenzani kushop.
Pia nahisi hauna mawazo ya kufikiri kwamba kuanzisha pale House of Stylish.
Kuhusu House of Stylish sina cha kukueleza. Unaijua Dubai Mall? Ndio itakuja kuwa House of Stylish. Hapo wala hata sina mashaka. Yaani mimi waga sijiwekei mashaka kwa sababu kwa anayenijua from A mpaka sasa hivi, nikisema kwamba mimi nitakuja kuwa na mall, hawezi kubisha. Kutokana na jitihada zangu na upiganaji wangu, ninavyopigana, ninavyopambana kwenye hii life. So ni jambo dogo sana. My dream is kuja kuwa na mall ambayo inavalisha mashabiki wangu wa kiume, ambao upande huo atakuwa wa ubavu wangu Richi, umenielewa? Kwa sababu yeye anajua fashion za kiume sana, sina cha kukueleza. Yaani ni kama tumekutana tu wapenda kuvaa, umenielewa? Kwa hiyo tutafanya mall ya kiume, ya watoto, ya wadada, wa mama. Yaani ni dream yangu, yani kuhusu kupendeza, niwaambie bwana, mama, baba, ukiamka unatakiwa uvae hivi. Siku namfanyia surprise, you know I love surprise, eh? Napenda surprise. Siku namfanyia surprise mpenzi wako, unatakiwa uvae hivi, akuone hivi. Yani anavyoiona ile surprise, kwanza afurahie wewe ulivyovaa kabla ya kuifurahia surprise. You know, that's ndo kitu napenda. So hicho ni kitu kidogo sana umeniuliza, yani kwamba nitakuja kufanya more, more, more inshallah.
Na umesema kwamba mara nyingi wewe unaweza ukaamua ukatoka nyumbani ukaenda kufanya shopping Dubai, unaweza kufanya shopping South Africa, labda unaenda kufanya shopping za nini? Ni kwenye upande wa nguo tu na vitu vingine ambavyo labda manukato?
Manukato, yani mimi hata sufuria yangu, yani nikipenda, sio kama natoka kwa ajili ya kwenda kushop sufuria, no. Ila nikiona hichi ni kitu cha jikoni au kitu cha mezani kinanipendeza, nachukua. Yani na shop ninachokipenda mimi kwamba hichi ni kinywea maji, ni kinywea chai, kitanipendeza, basi mimi na shop. Nakumbuka nilishop glasses za Versace.
Bei yake. Nikasema hivi zikija kupasuka itakuwaje? Lakini mimi napenda, na enjoy, natamani, yani natamani kunywea ile glass. So ni lazima niibebe kama ninayo amount.
Na kama hiyo glass unasema Versace ilikuwa kiasi gani?
Ilikuwa dola 450 nafikiri.
Kwa hiyo inamaanisha hapa tunaongelea labda kama 900,000 na nusu hivi.
Milioni kasoro. Milioni mbili tu za watu wawili.
Zilikuwa glasi ngapi? Mtazamaji wa Global TV, hiyo ni kazi mbili tu yani ya wewe na Mr. wako.
Yes.
Sasa Wolper, basi tukija sasa katika mambo mengine ya kijamii, unajua watu wengi wanawaona mastaa ni watu ambao pia hawawezi kujichanganya na watu wa kawaida, wengine wanawachukulia tofauti, wanaringa, au mwingine anaweza akakaa nyumbani pale ajui hata jirani yake nani. Kwa upande wako vipi? Una nani vipi na watu wa kawaida?
Kwa mimi binafsi kwanza, zamani nilikuwa na uwezo wa kuchukua mansion. Nafikiri wewe ulikuwa unakuja kwangu kufanya kile kipindi gani kile mpaka home.
Mpaka home.
Nafikiri ulikuwa unakuja unaona. Nilikuwa naweza kuchukua nyumba ya dola 2,000 kwa mwezi. Ile nilikuwa ni na akili za kitoto. Umenielewa? Lakini nataka kukuambia sasa hivi mimi naweza kukata uswahilini. Umenielewa? Yaani ule ustaa kwa kweli sijauweka mbele sana, mimi najichanganya. Naweza kukaa uswahilini, naweza kukaa ghetto, naweza kujoin na majirani, yani ile yani kwa sababu tayari mimi ni Mtanzania. Tanzania nchi yetu ina amani sana. Hicho ni kitu ambacho wasanii na mastaa wote wanatakiwa waelewe kwamba nchi yetu ya Tanzania ina amani kupita nchi nyingine. So that's why mimi nilishajaribu sana, management inaniambia kuwa na walinzi sijui unajiweka nini. No. Mimi ninachoamini kwamba mtu anapokuwa na walinzi ni ile sometimes ni ile mashabiki wanakuwa lack. Yani wanataka hata kukuvamia hivi, ile ndo meaning ya walinzi. Umeelewa? Unaweza ukasema kwamba naenda kwenye hii hafla labda ni watu wengi, mashabiki ni wengi wanaonipenda, ndio unaweza ukabeba walinzi. Lakini sijui nyumbani, sijui kwenda wapi, sijui kwenda wapi na walinzi, kidogo ile inakuwa sio sawa kwa sababu ya nchi yetu. Ndio narudi kwenye swali lako kwamba nchi yetu ni ya amani, kwa hiyo kuwa na upendo na majirani, kuwa upendo na kujichanganya na watu wa kawaida ni simple na easy na ni vizuri pia, kwa sababu pia sisi tunawahitaji wale, kwa sababu wale ndo mashabiki zetu. So bila upendo wetu kwao nothing. So mimi nawapenda sana majirani zangu, nawapenda pia watu wangu walionizunguka. Ukija ofisini kwangu, vijana wangu pale, yani ni washikaji. Yani najichanganya hivyo, lakini kutokuwa na mapenzi na watu walionizunguka no, yani sinati ile kwamba I'm a star, sina hiyo.
Umesema kwamba zamani ulikuwa na akili ya kitoto, unaweza ukachukua nyumba apartment $2,000 kwa mwezi, lakini sasa hivi hauwezi. Labda unaweza ukakumbuka kipindi hicho, kwa sababu pia ni akili za kitoto, lakini ushateketeza shilingi ngapi kwa ajili tu ya kupanga hizo nyumba, lakini pia unajutia nini?
Najutia actually kwa sasa hivi kwa ajili najua biashara, najua ukiweka pesa hii unaingiza hii, unafanya hivi, unafanya hivi, yani najua budget. Hata napokuja kuspend najua kabisa kwamba hapa na spend natumia shilingi fulani, lakini nikirudi kufanya kazi lazima nirudishe ile hela. You understand? Tofauti na zamani ukispend hauumii, umeelewa? So maumivu yangu mimi ya zamani siyaweki sana, ila nayaweka kama funzo kwamba ni kwamba haiwezi kuja kutokea kwamba mimi nimechukua maybe dola 100,000, umeelewa? Dola 100,000 nikaiteketeza, kwa sababu mimi as you know those days dola sijui dola 50,000, dola 20,000, yani siwezi hata kuihesabia kama ipo. Naona tu kwamba nita rent, nitafanya hivi, nitafanya hivi, pasipo kujua kwamba ile rent pale inaweza kukujengea nyumba. Sijui unanielewa? So vitu kama hivyo ukishavipitia tayari inakuwa ni funzo. Umenielewa? Yeah, kwa hiyo mimi naiweka kama funzo, siweki kama majuto. Yeah, naweka kama funzo kwa sababu nimejifunza mengi sana.
Na naendelea kujifunza, naendelea pia kuwafunza wanaonifuatilia, umeelewa, na wanaonizunguka, cause wanaona what I did na wanaona ninapoanza, ninapotembea, yani wananiona, wanaona hatua, steps wanaziona. So I'm proud by myself kwa sababu niko nafanya vitu vinaonekana, steps zinaonekana, tofauti na zamani mtu unaweza sasa hivi mtu una spend kwa ajili ya watu waliokuzunguka, kwa ajili ya mpenzi wako, lakini zamani unakuwa una spend kwa ajili mtu aone, sio ninazo naweza zamani kwa ya show off.
Yaani zilikuwa zinaitwaga show off hizo.
Kwa sasa hivi mtu akifanya kishow off chake cha $5,000 unamwangalia unasema wewe show off hiyo si hiyo $5,000 tulikuwa tunagawa tu kwenye stage. Umeelewa eh? Unamhurumia. I wish hiyo $5,000 ungeiweka ukapata 10,000. Sio, unanielewa? So kwa this time unakuwa unamuonea huruma anayespend kwa kukuonyesha wewe ambaye ulisha spend sana, lakini pia mbali na kuspend sana unayo ya kuspend zaidi yake, ila huwezi kuspend tena kwa sababu unaona haina maana.
Ni kweli nakumbuka kwa sababu Wolper ulishawahi kumiliki kipindi hicho nini X6 eh?
Nilikuwa na magari matano yamepaki, hiyo X6 ndio ilikuwa inajulikana, lakini magari matano yamepaki ndani.
Ehe.
Leo nachagua hii, kesho hii, kesho hii, na sio magari ya kitoto, yani ni magari.
Na sasa hivi unamiliki gari ngapi?
Sasa hivi namiliki biashara, namiliki viwanja, yani namiliki vingi ambavyo yani ingekuwa yani nimewaza zamani, sijui ningekuwa wapi. Labda ningekuwa na Verde kama mkubwa wetu Bakhresa hapa. Yeah, so kwa sasa hivi kwa kweli hata gari sawa, Rich na gari yake, tuna gari yetu moja ya biashara ambayo tunakodishia maharusi manini, lakini those are, umeelewa, tuna gari yetu ya production ambayo mimi naweza nikaenda nayo production, au watu wakawa wanakuja kukodisha juma ngapi, Jumamosi na Jumapili, lakini hizo magari sihesabii sana kwa sababu ni vitu ambavyo nimeshavi, yani sihesabii kabisa magari. Kwa hiyo nikisema okay, magari yapo matatu sijui, lakini siwezi kuyaweka yani kwenye cycle yangu. Yani siwezi kusema kwamba nikakaa Wolper na proud kuwa na magari. No. Those are no, sasa hivi sio level zangu. Level zangu ni kwamba ninasema it's my birthday, nafungua branch. Umeelewa? It's my baby birthday, anafungua branch. Yani hicho ndo kitu nachopenda. Nitamani mwambia Rich, mwezi wa 6 ni birthday yake. Mwezi wa 12 mimi ni birthday yangu. Kwa mimi mwezi wa 12 birthday yangu, natamani birthday yangu napoita waandishi, napoita marafiki zangu, nawaita kwenye branch, new branch yangu. Kama nimefungua ofisi nyingine mpya jamani. Nauza hichi, nauza hichi. Na mimi natamani pia wewe kwenye birthday yako sio useme kwamba tunaenda kuball. Kuball si tuna ball kila siku. Imelda mimi naweza tukakaa ndani tukasema baby, let's go hotel weekend. Tunaenda hotel, 5-star hotel. We spend, tuna enjoy, we ball every day. So haina haja ya kusema kwamba kwenye birthday yako una ball. That's, umeelewa? Hizo ni vitu ambavyo vya kitoto. This is my birthday, siku yangu ya birthday leo nimefungua ofisi hii. That's my dream. Yani mimi hiyo ndo dream yangu na partner wangu. Yeah.
Sasa hivi Wolper, wengi wanajua kama uko kwenye mahusiano, uko mahusiano na Rich. Sasa na kuna wengine bado wanakuwa na wasiwasi. Wolper bwana, sasa sawa naona saizi mahaba yamekolea na Rich. Je, kweli kuna muendelezo wa mapenzi? Maana Wolper akishatibuliwaga kidogo tu hata kugeuka nyuma.
Okay. Yeah, imezoeleka hivyo kwa sababu mi ni mtu wa hasira. Mi na hasira sana, lakini pia niko na, sijui niseme ni protox, I don't know, sijui nijiweke vipi, nijishape vipi, kwa sababu yani mimi binafsi sijui nijishape vipi hasira zangu au kwa sababu napokuwa mimi na mahusiano nakuwa napenda sana. Najua kupenda, najua kucare, na I guarantee you as my man kwamba Kila siku utaniona mpya. Utaniona mpya kitandani, utaniona mpya kwenye chakula, utaniona mpya kwenye usafi. Those words ambazo mwanaume wa Kitanzania anazitamani kwa mwanamke, mimi nazibadilisha, sio kwamba tu za vile za kila siku, no. Mimi nazifanya mpya. Umeelewa? Ukija chumbani kwako utakuta upya wa kila, yani sio siongelei kila wiki, mimi naongelea kila siku. Umeelewa? Chakula jikoni ni upya. Mimi najifunza paka, najua kama mwanaume wangu ni mtu wa Morogoro, najifunza paka chakula cha Morogoro. Hivyo unalijua hilo?
Yalijua.
Najifunza paka chakula kile cha asili. Umenielewa? Then mapenzi. Kwa hiyo mtu anapokuja kuniumiza, I say, afu anakuumiza yani kwa yani unajua nipe challenge. Umenielewa? Ni challenge basi kwamba yani Wolper my girl, na mchallenge kwa dem fulani hivi yani ambaye umeelewa, Mtasha dem ana independence, unajua yani ni mwanamke. Ni challenge kwa mwanamke. Sasa una challenge kwa kitu cha ajabu, inauma unajua. So ndio maana kuwa rahisi sana mimi kunikosea na kukuacha. Na usishangae mimi ukaniacha tukaachana asubuhi, kwa sababu neno la kuachwa mimi sijai kuachwa. Atokee mwanaume aseme kwamba ameshawahi kuniacha na atoe sababu ambazo ameshawahi kuniacha. Sijawahi kuachwa, iko hivyo yani. Kwa maex zangu wote mnaowajua na wasiojulikana, sijawahi kuachwa kwa sababu yani sina kigezo cha kuachwa.
Kikuacha asubuhi.
Ehe. Unaweza ukaniacha asubuhi, mimi mchana na boyfriend. Na niko in love yani. Umenielewa? Yaani niko in love na ninampenda zaidi ya jana. Yaani zaidi yako wewe. Sasa wewe utajiuliza, ukiwa na mimi, cha kwanza siwasiliani na mwanaume yoyote. Simu yangu una uwezo. Mimi Rich ana password zangu zote. Umenielewa? Si amelala huko, akiamka muulize, mpe hizi simu. Anafungua. Ana password zangu zote. Si chat na sideman yoyote. Sina upumbavu wa kucheat, sina, kwa sababu nina muda wa kuwaza maisha yangu. Umeelewa? Kama ninaweza ku create things mpya za kila siku ili kukufurahisha wewe mwanaume wangu, nitakuwa na muda kweli wa kuwaza kucheat? Sina huo muda. Kwa hiyo ndio maana inakuwa ni rahisi kumuona Wolper kwamba he, leo yuko na huyu, kesho yuko na. Of course. Napopoteza muda wangu kukupenda wewe, napopoteza muda wangu kuwa na wewe, kutokuwa na mtu yoyote, watu wote na wakataa kwa ajili yako, then unakuja kuniletea upumbavu na kuacha. Ndio maana mimi naambiaga wanawake wawe, nikiwa Snapchat kule nawaambia, jamani, usiwe na moyo wa kufa ndani kwa ndani. Kwa nini unakufa ndani kwa ndani? Eti unapigwa upo tu, unachitiwa upo tu. Afu unakuta mwanamke huyo sio kwamba ndio anayemtegemea mwanaume kila kitu, kwamba amesha fail, ameshazalishwa yuko ndani, amefail. Even if umefail, umezalishwa upo ndani tu, yani unakuta ni mwanamke ana kazi yake. Yeye ndo mwenye pesa, sio mwanaume. Yeye ndo mwenye pesa kuliko hata mwanaume wake, lakini linapigwa lipo tu. Linanyanyaswa lipo tu. Uende uruhusiwi kwenda kuona wazazi wako, uruhusiwi kukaa na ndugu zako, upo tu. Ya nini? Kwani wewe umeumbwa au umezaliwa na wazazi wako ili uje kuteseka? Na wazazi wako wanajua kama wewe mwanaume anakutesa, mtoto wa mwanamke mwenzie anakutesa. Mamako amekubeba miezi 9, amekulea, amehangaika huko kama ameuza mandizi, amejiuza yeye mwenyewe kukulea, kufanya nini? Ile return anaihitaji wewe unapokuwa mkubwa. Tena return unaireturn kwa mwanaume na bado tena mwanaume huyo huyo ndo akustress. No way. So mimi tatizo langu na tofauti yangu ya mimi na wengine, mimi sipendi manyanyaso, sipendi kujitesa nafsi yangu.
Vipi kwa upande wa Rich?
Umenelewa? Yaani twende sawa, tupendane, tupeane amani ya moyo, lakini pia tufundishane maisha, tujenge maisha. So ukianza kuni stress, nitaona huyu atanifelisha maisha, nitakuja kukosa kodi za maduka yangu, nitakuja kukosa kodi ninapoishi, nitakuja kukosa kusaidia ndugu zangu. Kwa hiyo ni better unapunguza lile jini kwanza, unalitoa lile jini, Liondoke. Unabaki na amani yako, unaendelea kufanya maisha yako, atakuja mwingine mtapendana tena.
Kuhusu Rich sasa, tofauti na hawa watu wanaongea kwamba unaona Rich yupo, tuhesabu tu, kwa watu wengine wanahesabu miezi,
Sio mbaya, sio mbaya wao kuhesabu, kwa sababu imezoeleka hivyo na wamezoea hivyo. Na mimi pia siwezi kujiguarantee sana, kwa sababu najijua mimi ukinikosea na kuwaje, na siwezi kubadilika. Umenielewa? Siwezi kubadilika kwamba nakupenda unikosee nibaki, no. Nitakupenda utanikosea nitaondoka, nitakaa pembeni. So wakihesabu pia sio mbaya, kwa sababu inaweza ikaja ikatokea, lakini pia siipi nafasi, ila pia Rich hajaipa hiyo nafasi kwa sababu he knows me. Yaani ni ananijua, sina cha kukueleza. Umenielewa? So that's why tumekuwa tukaachana afu tukarudiana. Mimi sinaga skendo ya kurudi kwa ex.
lakini kwa huyu umerudi.
Lakini kwake nimerudi cause those times niko naye. Umenielewa? Najua mimi ndo nilimess, mimi ndo nilizingua. Umeelewa? Na mimi sipendai kumuumiza mtu. Nikiona kama hapa nazingua nakaa pembeni mwenyewe. Yaani nakaa tu pembeni kwa sababu sipendi kuumizwa. Yaani unajua usichokipenda usipende kumfanyia mwenzio. Umenielewa? Hiyo ndo kanuni yangu ya kwanza. So nilikaa pembeni mwenyewe. So tulivyotaka kurudiana mimi na yeye, tumekubaliana kwamba okay, you are single, I'm single, sawa. Ndo tukaanza maisha mapya. So kwa Rich inakuwa sio rahisi sana kutegemea maachano yangu mimi na yeye, kwa sababu ni ananijua sana na ninamjua, tunajuana. So tayari anajua nini sipendi, nini napenda. Tayari najua nini anapenda, nini hapendi. Lakini pia mimi kama mtafutaji nilikuwa natamani mwanaume ambaye hata kwa siku ataleta hata ataacha hata 10,000 ya chakula.
Kwa hiyo kwa Rich anafanya hivyo kwa sababu unajua mwingine anaweza akamuona Rich akaona ni mwanamume tu ambaye labda yupo hana chochote hivyo kama watu walivyozoea.
Umeelewa? Hey, yule ni beach boy. Unajua maana ya beach boy? Nataka tu niwaambie kwamba kwa kweli kwa mwanaume mwenye miaka 40 na yule, yani inaweza wakawa na difference kubwa sana. Rich ni beach boy, ni mwanaume wa tofauti sana. Anatafuta, amtegemei mwanamke, ana pesa zake, anajua, yani anajua kwamba natakiwa mwanamke wangu nimfanyie hivi kwa uwezo wangu. Umeelewa? Yeye ana uwezo wake na mimi na uwezo wangu. So kwa mwanamke yoyote mtafutaji, kupata mwanaume ambaye anaweza kujitegemea na anaweza kukuspoil wewe japo kwa kitu kidogo, sio rahisi ku give up na kusema kwamba mwanaume mwenyewe wa nini, you know. Kwa Rich sio mwanaume mwenyewe wa nini, wa kazi gani? Rich ni kwamba yes, ni mwanaume wangu na niko proud kuwa naye kwa sababu ni mtafutaji, lakini pia ananiheshimu. You know, so kuna ile kwamba mwanaume anakukosea unashindwa hata kumpa second chance kwa sababu huna zuri unalolikumbuka, huna zuri analokufanyia, hauna hata kusema kwamba sasa nikimwacha huyu, umeelewa, nitampata nani? Yani ni mwanaume ambaye ana challenge. Yani unajua ukimpata mtu ana challenge, yani kwamba okay, sasa nitaachana na Rich, basi inabidi nitafute zaidi ya Rich. Kwa hiyo ni mwanaume ambaye ana challenge. Ukipata mwanamke mwenye challenge au mwanaume, sio rahisi sana kusema unamwacha tu easy easy, that's yeah, just like that, no. So tupo bado tupo sana. Yani wategemee mengi. Alafu sasa sisi mapenzi yetu sio ya kutegemea ya sijui ya kutrend, sijui ya kufanya kitu gani. Hatupo huko. Sisi tupo kwa ajili ya kuwafundisha watu maisha. Yaani tupo kwa ajili ya kwamba kupata yani kuwa inspired na mimi na kuwa inspired na yeye.
Kwa sababu yeye ni mchapakazi, hapa tunasubiri tu China iachiwe, anaenda zake kutafuta maisha huko. Mimi na hustle huko, tukikutana pamoja ndo hivyo. Kwa hiyo life goes like that. Yani tumeendana kwa vingi. Yeah.
Na nashangaa Rich amekuwa, maana unajua siku hizi napo kuna gia, yani mtu ukikaa na girlfriend miezi mitatu unamweka pete, kama mwezi mmoja umemvalisha pete. Kwa nini Rich naye amechelewa chelewa?
Yani yule ni mwanaume, is real guy. Yani ni step, yani anafanya vitu vyake kwanza, yani kwanza unaweza ukikaa naye unaweza ukasema ni mwanaume mwenye dharau. Umenielewa? Unaweza ukasema hivyo kwa sababu yani akurupuki. Yani wewe jua tu kwamba ni mwanaume na I'm happy kuwa naye. Yani niko blessed kuwa na yeye kwa sababu yani sio mwanaume, yani kwa sisi mastaa kupata mwanaume asiyependa media, I say, au kupata mwanaume asiyependa kukutumia, tunatafuta sana hizo. Kwa hiyo ni bahati mimi kupata mwanaume ambaye asiyetegemea chochote kutoka kwangu, asiyetegemea ustaa wangu, asiyetegemea cha kwangu. So kwa kweli I'm blessed. I'm happy to have him.
Hivi mmepishana miaka mingapi?
Na sijawahi kumuuliza hilo, ni swala la wazazi wake na mimi swala la wazazi wangu. Mimi
Kwa hiyo hamjali.
nachojua Rich ni mwanaume wangu. Tukianza kuangalia miaka sasa mimi nataka nini kwenye miaka yake? Au yeye anataka nini kwenye miaka yangu? Mimi nachojua Rich ni mwanaume wangu na mimi ni mwanamke wake, na nataka nikwambie tu tunapendana. Awe ex wangu, awe ex wake, awe sijui mwanaume anayenitaka au mwanamke anayemtaka, mimi ninachotaka kuwaambia tu kwamba watapoteza tu yani nguvu zao, kwa sababu tupo kwenye piki ambayo sisi wenyewe hatujielewi. Tuna dunia yetu.
Na ulimwengu wenu tofauti.
Tuna dunia yetu kwa kweli, yani for real, kwa kijana kama yeye na mimi sijawahi kuruhusu mwanaume ashike simu yangu. Umeelewa? Au sijui, lakini yani I say sisi tuna dunia yetu tu, kwa hiyo tuko vizuri sana. Kwa watu wa pembeni, watu wache kidogo.
Na sasa najua kama ulivyosema Rich ni mwanamume kweli, na naona mwanamume kweli, kwa sababu naona kwenye mitandao wameshaanza kuweka kwamba Rich bwana kafanikisha kwa dada yetu, yani hivi karibuni ataitwa mama. Hebu naomba uliongelee kwa sababu ilianza kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Rich tayari ameshampa ujauzito Wolper, Rich hivi karibuni na Wolper karibuni ataitwa mama, Rich karibuni ataitwa baba. Hebu liweke wazi hilo.
Nakwambiaje, umeona hichi kitumbo hichi? Umeona ile ingekuwa ndo mimba ya mwezi mmoja. Yaani ingekuwa najifanya hivi, yani uone kama miezi mitatu. Kwa jinsi ninavyoisubiri mimba. Sina cha kukueleza. Kiukweli mimi mwenyewe nilivyoona hiyo habari nilishtuka kidogo. Nikaenda kupima au nina mimba sijijui. Umeelewa? So mimi nataka niwaambie ni wishes nzuri wananitakia. Nafikiri hicho kitu alikianza Juma Lokole, nafikiri alianza kuongea. Mimi nikamwambia Juma Lokole, mbona muongee hivyo? Bwana, mimi nawapenda tu, mimi natamani hata mzae hata kesho. Umeona? Nikamwambia maana umenishtua habari hizi nini na nini. So ni wishes nzuri sana kwetu and I really wish. Na wish sana sana. Yani sana kupata mimba ya Rich, kwa sababu ni mwanaume ambaye hata mimi nikiwa broke ni mwanaume ambaye naweza kusema kwamba atamlea mwanae. Umeelewa? That's my wish. Na nataka niwaambie mashabiki zangu, nikiwa na mimba, kuanzia kile kipimo nitawapostia. Umeelewa? Mwezi wa kwanza nitawapostia, wa pili nitawapostia mpaka ninapoenda kujifungua, kwa sababu ndo wishes yangu na ndo kitu ambacho nakiface sasa hivi. So wasipate shida sana kugesi, kuwaza. Mimi nataka niwaambie wawe free.
Na waambie yuko flat hapo, onyesha.
Mimi si unaona mambo haya flat kabisa, yani niko umeona. Yeah, na sasa hivi kidogo naona kama nimepungua sijui, yani ndo flat kabisa. So habari hawatozitafuta.
Taonekana.
Hawatozitafuta. Mimi ndo yani Bwana nitaringa na mimba.
Lakini hapa umeonekana kwamba pia nao unapenda sana wanawake wenzako, hata kama ni mwanamume ambaye umeachana naye lakini ana mke wake unaombeaga heri. Nasikia hivi karibuni pia Sara naye amejifungua. Una habari hiyo?
Hapana, sina habari, ila I really wish kwa mtu yoyote mwenye dream ya kupata mtoto apate. Kwa kweli mtoto ni kitu kizuri. Ninaona kwa watu, hata juzi nimetoka, I mean jana kutoka kumwambia Faiza, napenda unavyoishi na watoto wako. Yani ndio dream yangu, nikija siku nikasema nikapata mimba, nikapata mtoto, nitakuwa naiga malezi yako. Yani kwa mtu yoyote anayepata mtoto, anayetafuta mtoto, yani Mungu aende akamfungulie aweze kwenda kupata mtoto. Mtoto ni baraka.
Kabisa.
Umeelewa? Lakini mtoto pia ni faraja. Watu wengi tunawaona ambao wameumizwa kwenye mapenzi, lakini wameachiwa watoto. Wale watoto wanakuja wanakuwa faraja kwao. So kwa mtu yoyote yule, awe ex wangu, umeona kabarikiwa kupata mtoto, mimi namuombea heri sana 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 sana. Na sina jealous. Unajua unapokuwa na jealous na ex wako yoyote yule, it means kwamba umtakii mema yake, au labda wewe hauko kwenye furaha. Lakini ukiwa kwenye furaha, kwanza yule unamuona tu ni mtu wa kawaida na vitu vingine vinaendelea.
Inaendelea.
Yeah. So blessing, mtoto ni kitu kizuri sana kwa wale wote ambao wamepata na wale wote ambao wanatafuta. Mi nawaombea wapate. Kama mimi pia najiombea. For real, for real, najiombea sana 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 sana. Na mtoto wangu nikija kumpata, yaani kwanza akiwa kuanzia tumboni, akitoka tu atasema jamani mimi nilikuwa napendwa. Maana tumbo nitakuwa kila saa nalishika, naliangalia kwenye kioo, nalisnap, sina cha kukueleza.
Jamani Wolper, mimi naomba nikushukuru kwa kweli, umenipa muda mzuri, tumezungumza mambo mengi, wengine mambo mengi hawayafahamu, na ninatamani kweli Rich sasa hivi hapa yaamke aje hapa kama anavyoonekana kule. Bwana Rich uje hapa, tunakusubiri. Rich tunakusubiri uje hapa tuje tuzungumze, maana mama naye kamwaga sifa zako nyingi na yeye utie angalau kidogo tu za kumfagilia. Kwa hiyo Rich bwana, karibu. Interview imebaki ya kwako kidogo tu, njoo dakika moja. Haya.
Kumbe unaongea unamuona.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri tumeshamsikia Jacqueline Wolper akizungumza, akieleza mambo ya maisha, lakini leo basi nimepata bahati nzuri sana kukutana na mchumba wa Wolper mwenyewe, Rich Mitindo. Wengi wanamsikia, wanamuona, lakini hamjawahi kusikia akizungumza chochote kuhusiana uhusiano wake yeye na Wolper. Mambo Rich?
Safi zawe.
Salama za kwako?
Namshukuru Mungu.
Hongera na kwa kuwa baba Mitindo.
Ah, mapi. Niambie.
Sasa umekuwa ni mtu ambaye pia hauonekani sana, sio mtu ambaye umeweza kujitoa, kwa sababu wengine tushai kuona kwamba wameshai kuwa na uhusiano na Wolper, lakini walikuwa mara nyingi wanaonekana, wanazungumza, lakini wamekuwa tofauti kabisa. Umekuwa kimya, kwa nini?
Mi sipendi kujionyesha yani. Tupo kwenye mahusiano, watu wanaona, hatufanyi drama, unajua eh? Sisi tunafanya yani mahusiano yetu tumeweka sisi kama sisi, sio ya kujionyesha, ni kila mtu ajue. Yeah, that's why. Ndio maana tuko hivyo.
Na Wolper ni mwanamke wa aina gani kwako?
Si nimueleze vipi? Ni mwanamke ambaye ananipenda, ananijali, ananithamini kwa kila kitu. Yaani haijalishi kwamba mimi niko vipi au yeye yuko vipi. Yaani kajitolea sana kwangu hivyo, kama mnavyoona watu wanavyoona, ananipenda, nampenda. Issue ni upendo tu.
Kwenye interview nyingi za Wolper anazungumzia kwamba ni mtu ambaye alikuwa naye muda mrefu, yani sio chini ya miaka 4, lakini tena amerudi. Ili wewe kwako unazungumziaje pia?
Ah, mapenzi si unajua kama alikuwepo before, sasa hivi amerudi, ameangalia mwenyewe.
Kwa hiyo kama Waingereza wanavyosema true love never die.
For sure.
Maana sasa da, yani kama hivyo unajua kuna watu wengi walikuwa wanaona labda kama hii sasa nyinyi kama mnafanya kiki, yani mwanzo mwanzo watu walikuwa wanajua kiki. Hii haiwezekani, haiwezekani, lakini mwisho wa siku imekuwa kweli. Lakini wengine sasa wanazungumzia tofauti. Bwana Rich kweli anaweza kuwa na Wolper au labda si unajua tena mambo fulani ya wanaume bwana, akishaona mwanamke yuko hivi basi hapo hapo wanapatia nao wanateka nini ile kinaitwa kitonga. Wewe vipi?
Yani mimi siko kama hivyo wanavyofikiri wao. Hamna, yani kwamba si huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani. Mapenzi ndio yametukutanisha pamoja, unajua. Ananijali, namjali. Ndio maana mpaka leo tupo. Maana walitupa siku, sasa hivi tuna miezi. Kwa hiyo hamna kitu kama hiyo.
Na inshallah itafika mpaka miaka 10, 20 na zaidi.
Ya, Mungu atasaidia. Kila lenye heri tunamweka Mungu mbele.
Na tuseme labda mipango zaidi, kwa sababu kuna mko wapenzi, kuna uchumba, manake wengi wakishaona kwa akiwa na mtu labda amekuwa na star, muda huo huo ameona ni mpenzi wake, atataka kuvalisha pete, atataka kuanza yani vile vitu mbwembwe za hapa. Lakini naona bwana umetulia.
Yani sisi mapenzi yetu tupo kwa ajili ya watu. Kwamba mimi nimuonyeshe mtu kwamba si unamvisha pete, si nini. Yani sipo kwa ajili ya, ni sipo kwa Jackie kwa ajili ya kitu. Nipo kwa Jackie kwa ajili ya mapenzi. Yani kwamba tushamua awe mke wangu niwe mume wake. Unajua zile hatufanyi, yani hatufanyi hivyo kwamba tuonyeshe kisa fulani kafanya na sisi tufanye. Yeye kashanivisha pete moyoni mwangu na mimi nishamvisha pete moyoni mwake.
Mambo kwa mmeshavishana pete wenyewe mnajuana. Lakini sasa ukiangalia kwa Jack, kama wewe Rich, inawezekana watu walikuwa wanakujua pembeni, lakini bado ile kukujua kwamba sasa hivi kwenye mitandao umeanza kujulikana, na maana ulikuwa sio mtu wa kujichanganya, sio star tuseme, lakini Jacqueline Wolper ni star. Umeikabili vipi? Kwa sababu wengi wao wanaamini kwamba uwezo ukakaa na star mkafika mwisho, mkafunga ndoa, mkafanya malengo, yaani labda tukaa na star miezi mingapi, miwili mitatu, mtaachana. Kwako wewe hilo umejipangaje?
Mimi siamini kwenye kuachana. Siamini kabisa kwamba tutakuja kuachana. Watu wanaachana kutokana na naamini kuto liziana, ni vibweka, huyu kamchiti huyu, huyu kamchiti yule, unajua zile watu wengine wanashindwa kuvumilia. Wivu, yani hivyo, lakini mimi nampenda ananipenda, kwa hiyo kuachana nasubiri sana.
Sasa Wolper ametupa kale, ametuambia yani yeye, yani sasa tukikuita tukakupa simu zake utafungua password. Na yeye alikuwa hajawahi kumfanya kwa mtu yote ambaye ameshakuwa naye, lakini wewe unashika simu yake unaangalia unavyotaka. Ehe, vipi kwa upande wako?
Yeah, kweli, kwa sababu yani nikijisikia tu nachukua naangalia pesa zake nazijua, pesa zangu anazijua hivyo. Hamna kibaya kwa sababu tunaaminiana, na niamini na muamini. Yeah.
Kwa hiyo mko huru.
Yeah, kila mtu yuko huru na mwenzie.
Ya, unataka waambie tu maneno machache wa Tanzania, watu wa kwenye mitandao, maana watu wengi wanaamini mitandao ya kijamii ndio inashika uhusiano. Yaani wewe kama wewe sasa unaambiaje wanaowafuatilia kwenye mitandao ya kijamii?
Si, yani mimi kama mimi nachoambia watu wa mitandao kwenye, yani wasifatishe vitu ambavyo si niweke vipi. Yani si niweke vipi, lakini mapenzi yetu sisi hatujaweka social network kwamba kila mtu atuone nini tunafanya. No. Sisi kama hivi private tunajiachia, tunafanya vitu vingi sana kama unavyoona.
Naona ma surprise manini.
Kila kukicha kama tumeanza jana.
Aha. Haya bwana, mimi nafikiri nimefurahi, nimeweza kupata nafasi ya kuzungumza na wewe, ya kuongea na wewe. Najua ni wengi walikuwa wanapenda, ni wengi labda mnakutana na mitihani, lakini mmeyashinda. Mimi nikushukuru sana Richi kwa kuweza kunipa nafasi, labda tu uwaambie tu uhakikishie kuona kwamba kuna watu ambao wanasubiri leo, kuna wengine wanasubiri kesho, wengine walishasema miezi miwili iliyopita kwamba hichi bwana hakiwezi kuendelea.
Ndo watasubiri sana, yani ujue dua la kuku alimpati mwewe. Hivyo wabaki nayo hiyo.
Lakini unajua hivi mimi watu wana nani wasemaga mastaa bwana hawawezi kufanya vitu ambavyo wanafanya wanawake wa kawaida. Nikimaanisha kama Wolper kuamka vile kupika, kukupikia, kukunini, kwa sababu Wolper anahakikisha kwamba mnakaa nyumba hii moja, kwamba kupika, kunini, yani kumtayarishia mume inakuwa ni utata. Vipi kwa bibie?
Nikwambie, yani siku hizi mpaka kula nje naona kana cheat vibandani vile. Nikirudi, nikitoka kazini, nikirudi kila kitu kimeandaliwa. Asubuhi nikiamka nakutana na chai. Naletwa chakula la dukani ofisini. Kinakuja jioni. Sasa naambia utaninenepesha. Mwili wangu, nguo nikishakuwa bonge, nguo zitanikaa.
Kwa hiyo na mapishi anayapika mwenyewe.
Mashallah, Mungu kamjalia, nisiseme uongo. For sure, yani kwenye swala la kupika, bibie fundi. Kwa sababu mimi nishawaambia uzuri uisha, Yaani vitu vingi huisha, lakini ladha ya chakula haiwezi kuisha kwa mtu. Yeah, mimi napenda sana ladha chakula anachonipikiaga. Yaani anajua kiukweli.
Na wewe sio kwamba labda basi kwa sababu umesema uzuri uisha, na maana sio kwamba umefuata Wolper kwa ajili ya alivyo uzuri wake, alivyo nini.
Mapenzi tu. Yeah.
Wolper. Kwani yuko wapi? Yuko wapi? Wolper.
Baby.
Katoka nje.
Anafanya nini?
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.